Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu itaendelea kusikilizwa siku ya Jumatatu. Kesi ya uhaini namba 19605 mkwaju 2025 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kuendelea siku ya Jumatatu tarehe 10 Novemba mwaka 2025 katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu na wananchi, wanasiasa na wadau wa haki za binadamu inasikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru akisaidiwa na Jaji Ferdinand Kiwonde pamoja na Jaji James Karayemaha. Hawa ndio majaji ambao wanaisikiliza kesi hii. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Mahakama Kuu, kesi ipo katika hatua ya kusikiliza mashahidi wa upande wa Jamhuri, ambapo shahidi wa nne anatarajiwa kutoa ushahidi wake siku ya Jumatatu. Upande wa mashtaka unadaiwa kuwa na mashahidi kadhaa wanaotarajiwa kueleza matukio yanayohusiana na tuhuma za uhaini zinazomkabili Tundu Lissu. Maoni yako ni yapi? Naona kwenye comment maoni yako itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu kuendelea siku ya Jumatatu, Novemba 10 mwaka 2025.